Hatutoboi kwa sababu tatizo letu, kwa lugha nzuri au ili wewe unielewe, tatizo letu hatukuwa tunaamini kama tatizo letu ni wachezaji au kocha. Sisi kwanza. Sawa? Mimi mmoja wapo kwenye hilo. Nasimama nalo mpaka kesho.
Kwamba tatizo?
Tatizo lilikuwa kwenye uongozi. Hata wachezaji wa Simba. Sio kwamba wachezaji wa Simba wameisha uwezo hivyo au sijui hiyo fitness inayozungumziwa kwamba ndo haipo, sio kweli. Wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza lakini wanakuonesha wana message mioni mwao. Sijui unanielewa? Ndio maana mimi nikawa nasema shida iko kwa uongozi. Na kwa mfano nitakupa hoja moja. Kabla tujaenda kucheza ile mechi ilitoka barua ya TFF ikisema Simba imefungiwa.
Yeah.
Nakumbuka ile barua ilijibiwa baada ya dakika kama 15. Uongo kweli? Lakini Simba tulikuwa na mambo mengi, tunauliza vitu vingi, hakuna majibu. Kwa ukiunganisha dot tunakuja shida inakuwa kwa uongozi. Sawa. Uongozi umekuja baada ya kujua na wao wamekaa na wachezaji, wameongea, wametatua haya ambayo tunayaendea. Sawa.
Kwa hiyo naamini Benchika atafanikiwa kwa sababu matatizo yenu mmeyamaliza. Bana Mulha kutoka kamati ya Roho Mbaya anatuhakikishia ya kwamba shida haikuwa kocha wala wachezaji, shida ilikuwa viongozi.
Ndio.
Na amemaliza. Wewe umejuaje kama yameisha?
Ndio maana huwezi kukaa vikao viwili vitatu afu matatizo yasiishi.
Kuna vikao huwa havifikii suluhu kaka.
Ha?
Kuna vikao mnaweza mkafanya tu. Kwani kabla ya mechi na Asex vilifanyika vikao viwili tuliambiwa.
Kabla?
Kuna ambacho mlikaa gerezani sijui kule tena mlitajwa wanachama na viongozi, mkatuletea Umoja Press na wakaweka watu wakatushawishi kwamba timu huko mazoezini kiboko kabisa kuliko mkalimwaga sare pale.
Nasema hivi. Huko sasa Ibra, wewe huko unataka kunirudisha mimi nyuma. Mimi nakueleza sasa hivi. Huko ya nyuma hivyo vikao vyote
Kwa ushahidi upi kwamba sasa hizi unataka kutuaminisha kwamba yameisha na kocha Benchika hata kutana na hicho kivuli ambacho nasema kilikuwa tatizo?
Kwa hiyo unataka na mimi sasa mpaka nikwambie kama vile Nabii Meja nimeongea na wachezaji au? Unataka nikwambie vipi?
Sasa wewe si ndio unaongea na wana Simba?
Na imani yameisha. Sawa? Kwa sababu hichi kitu ambacho kilikuwa kinafanyika bado hakikuwa kimefanyika. Wachezaji wale waliona kabla ya hapo wachezaji na viongozi wamekutana lini kuongea kwa namna ile ambayo imeongea? Kwa sababu hata maelezo ya picha imekuwa ni kubwa. Viongozi wote walikuwepo pale, wachezaji walikuwepo. Mpaka naibu spika aliongea na wachezaji baada ya mechi. Si ndivyo? Kwa na imani haya yote yamefanyiwa kazi
Na yamekwisha.
Na yamekwisha.
Bana Elbo Mulha akiwa imani yake inamwambia baada ya vile vikao imeisha na kocha Benchika atakuja kuwa na vitu vizuri. Tumeona benchi hilo jipya la Simba likitambulishwa na kama tumemsikia Ahmed Ally, lakini tumeambiwa leo hii ndo anakwenda kuzungumza na bodi ya wakurugenzi na kupewa malengo. Kwanza mimi nianze hapo. Na kwaje kocha kashatangazwa na mkataba kasaini afu tunaambiwa anaenda kupewa malengo?
Kukabidhiwa. Wameongea mpaka wanasaini contract ila kukabidhiwa. Anakwenda kukabidhiwa malengo na anakwenda kukabidhiwa timu. Kwa hiyo ni kukabidhiwa.
Mimi nimemsikia Ahmed Ally vizuri.
Yeah. Kupewa malengo ni kufanya.
Sasa nimemsikia Ahmed Ally anasema bana huyu ndo ataenda kuongea na bodi, apewe malengo na yeye azungumze.
Ukimzungumzia Ahmed Ally, Ahmed Ally ndo mfanyakazi bora wa Simba, anafanya kazi kwa ubora kuliko mtu yote na idara nzima ya habari. Kwa hiyo kwenye haya maongezi, matamshi inaweza ikawa wewe usielewe hivyo, lakini mimi nahisi anachosema hapa Helbo ni sahihi.
Elbo kwamba walishakubaliana.
Si hatuwezi tukaenda kocha kama yeye, kwa sababu sisi tunaangalia profile ya kocha na yeye kocha anaangalia Simba, tunataka nini, naweza kufanya wanachotaka, tuna sign contract.